Mjini Migori wanasema kuwa wanaishi kwa hofu kufuatia vitisho na unyanyasaji ambao wanadai kwamba unatekelezwa na baadhi ya askari jela ambao wameingia kwenye biashara. Aidha, waendeshaji hao wameeleza kuwa wamepiga ripoti katika kituo cha polisi cha Arosos na kufikia sasa hakuna hatua ambayo imechukuliwa. Muthoni Brenda na taarifa kikamilifu.
Katika kijiji cha Rosso, kaunti ya Mumias, waendeshaji bodaboda wamezozana na baadhi ya askari wa jela kutoka kituo cha polisi cha eneo hilo. Kulingana na wanabodaboda hao, askari hao walijiunga na chama chao cha usafiri kwa muda mfupi, lakini wakajiondoa baada ya kushindwa kuafikiana na kanuni zao. Hata hivyo, wanadaiwa sasa kutumia nguvu na mamlaka yao kuwadhalalisha wenzao wanapotangulia kubeba abiria.
Wanatuthreaten na wanasema watafika nasi ambapo hatujui.
Aidha, wamedai kwamba askari hao wamekuwa wakiwatumia orodha ya wanabodaboda wanaolengwa na kuwataka kutoendelea kushindana nao katika biashara ya usafiri wa pikipiki.
Lakini imefika kiwango ambacho maaskari hawa wanasema hiyo stage yao ni ya maaskari peke yao. Hiyo ni kitu walisema hata kwa mbele ya miji 10. Wanasema kwamba wataki raia pale, wanataka tu maafisa.
Wanabodaboda hao sasa wanalaumu uongozi wa polisi katika kaunti ya Migori kwa kutochukua hatua licha ya wao kufuata taratibu za kisheria kuwasilisha malalamiko yao.
Umepeleka ripoti kwa polisi, hakuna hatua imechukuliwa. Maaskari kama wezi wakatolewa, wapelekwe Limuru, wapelekwe Pokot, waache hiyo kazi ya waskari, waache kazi ya boda, waingie boda kirasmi, sisi tuingie kwa askari kirasmi.
Aidha, wameiomba Wizara ya Usalama kuingilia kati ili kuhakikisha askari hao wanarejeshwa kwenye majukumu yao ya kikatiba badala ya kushindana nao kwenye biashara yao ya kujipatia kipato. Ni Brenda, runinga ya TV47, Nairobi.
Mbali na taarifa.